Apostle hajafika, anasema we, leo nimekuja mapema, hata nimefika mbele ya apostle. Saa hiyo ni saa 4. Yesu asifiwe. Na unapata wakati sasa rekodi za mbinguni zinachukuliwa, wanaangalia vile washirika wa Grace Power wanaendelea. Mwangalie tena sasa, mwambie sasa faili imechukuliwa ya Grace Power, tunataka kuangalia record. Alisema ana sadaka, ni sawa, tunaelewa ana kazi, sema tunaelewa ana kazi, si ndio? Lakini hata kwa nyumba yake ako na saa, sema ako na saa kwa ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata siangalie saa, akuja mapema tu, aambiange Mungu, hata kama nilikosa sadaka, nilifika mapema kanisani, nilifika saa 11. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Hey, muulize shida inakuanga nini? Anakuambia nini? Hana jibu. Nitakupatia jibu. Yesu asifiwe. Hey, hata si ukuja mapema tu, ambiange mtu, Mungu, kuna kitu nilifanya, nilifika mapema kanisani kukutafuta, hata kama sina sadaka. Haleluya! Maana hii imani tunaambiangwa ni kitu cha ujinga. Yesu asifiwe. Lakini kwa wale ambao wanaoangamia, lakini hii ujinga inakuanga ni manufaa sana kwa mtoto wa rohoni, mtoto ambaye anayejua kusoma anga, ambaye anayefahamu vitu vya rohoni, anayejua kuconnect the physical na the spirit, huwa anapata majibu haraka sana. Yesu asifiwe. Haleluya. Are we together?